Wasikilizaji wetu mnaotufuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakujia kila siku kutoka Gilgal Mwanza, tunakukaribisha tena katika asubuhi ya leo katika kipindi hiki. Najua Mungu amekulinda na amekuamsha salama, na tunakwenda kupokea kile ambacho Mungu ametuandalia katika asubuhi ya leo. Na mimi ambaye nazungumza na wewe ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Nataka twende moja kwa moja tupate neno ambalo litatembea pamoja na sisi katika siku nzima na kutubariki na kutupa siku iliyojaa neema ya Mungu. Nitasoma katika Biblia, na kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja katika Biblia zetu, kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Hesabu sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. Akasema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi. Akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Mahema yako ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani zako, e Israeli. Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi. Na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati, atawameza mataifa walio adui zake. Ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakayemamsha? Ni nani atakayemstusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaniwe kila akulanie. Jina la Yesu libarikiwe. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, wacha nikusihi ya kwamba asubuhi ya leo kutana watu wote walio tayari wakisikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Siku yao iwe ni siku njema iliyojaa baraka zako na utembeleo wako kwa namna pekee. Na mimi nasalimisha wakati huu katika mikono yako na chini ya uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Ndugu wasikilizaji, jambo ambalo nataka kuzungumza pamoja nanyi katika siku ya leo lina kichwa kinachosema ya kwamba adui akishindwa kukudhuru atakubariki, au Mungu akikubariki mbele ya adui, adui naye ataamua kukubariki. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inazungumza habari hii ya mtu huyu ambaye anaitwa Balaamu. Habari yake inaanzia nyuma katika sura ya 22 ambapo alifanya majaribio kadha wa kadha ya kwenda kuwalaani Israeli, kwa sababu mfalme wa Moabu alikuwa amemkodi kuja kuwalaani Israeli, na alikuwa anawalaani kwa nguvu za uchawi. Lakini namna zote alivyojaribu kuwalaani, maneno ya laana alikuwa akitaka kutamka yalikuwa nageuka kwa baraka bila yeye kukusudia, bila yeye kutarajia. Lakini hili tunalosoma ni tofauti na yale ya kwanza. Kwa wale mnaofuatilia Biblia, mtagundua kwamba yale ya mwanzoni sura 23 na hata 22 alikuwa anawabariki bila kukusudia. Alikuwa anajikuta laana anazotaka kutamka zinashindikana kutamka, mahali pake panakuja baraka ambazo sizo alizokuwa amekusudia kutamka. Lakini hii ya sura ya 24 ni tofauti. Zamu hii hakuwa amekusudia kabisa kutamka laana. Alidhamiria katika utashi wake zamu hii kusema baraka. Maana Biblia inaanza katika sura 24 mstari wa kwanza kusema Balaamu alipoona kwamba ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, aliona. Kwa majaribio ya kabla ya awali ya hapo, Alitambua na akapambanua kwamba hawa mkakati wangu, jitihada zangu na uchawi wangu nilikuwa najaribu kufanya juu yao, sasa umeshindwa, imeshindikana, hauwezekani tena. Hawa hawalogeki, hawa hawalaaniki, uwezekano wa kuwalaani haupo kabisa, haiwezekani hata kidogo kuwalaani. Uchawi umeharibika, nguvu za uchawi kila nikizituma zinaharibika. Matokeo yake nakuta niyokusudia kutamka sio nayotamka, na kusudia kutamka laana mahali pake natamka baraka. Zamu hii akakusudia moyoni kwamba siwalaani tena. Vinasema alipoona kwamba ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, naye akaamua kuacha mambo ya uchawi. Ndivyo maandiko yalivyoandika katika ule mstari. Naye akaamua zamu hii kuacha kutumia uchawi, akaamua kuacha kufanya uchawi, akaamua kutokuwaloga tena, akaamua kutotumia mapepo, kutowarushia mapepo aliyokuwa mwanzo anayarusha, halafu yanaferi kwenda, badala yake baraka zinafululiza. Zamu hii maandiko anasema akaamua yeye mwenyewe kuacha kutumia uchawi, akaamua mahali pake kuwabariki Israeli. Kaanza kutamka maneno yanayosema baraka juu ya Israeli. Mwishoni napenda kitu alichokisema, akasema atakayekulani na alaniwe, na atakayekubariki na abarikiwe. Huyu ni mtu alikuwa amekusudia yeye mwenyewe kuwalaani. Sasa yeye mwenyewe amefika mahali pa kutamka, si kwa kulazimishwa, sasa ni kwa kutaka mwenyewe, sasa ni kwa kuamua mwenyewe, sasa ni kwa kukiri kwamba nimeshashindwa, ninajisalimisha. Niliyokuwa nimeamua kufanya vita nao, sina nguvu ya kupigana nao. Niliyokuwa nimeamua kushindana nao, sasa sina, nimegundua sina uwezo wa kushindana nao. Niliokuwa nimeamua kuwapinga, kumbe sina nguvu za kutosha kuwapinga. Niliokuwa nimeamua kuwaharibu, kumbe sina uwezo unaotosha kuweza kuwaharibu watu wa namna hii. Niliokuwa nimejaribu kutaka kuwaharibia mambo yao, sina uwezo kabisa wa kuharibu mambo yao. Yeye mwenyewe alipoona hawezi, basi akajisalimisha, akaamua kubariki. Na mimi ndicho ninachosema, adui akishindwa kukudhuru, basi atakubariki. Akishindwa kuwa adui yako, basi atakuwa rafiki yako. Akishindwa kufanya aliyokusudia kinyume chako, basi atakuwa upande wako. Na mimi niko nahubiri haya nikijua nazungumza na watu ambao walifikia mahali fulani hofu zimewajaa, kwa sababu kuna namna fulani ambapo wameona adui kama ameinuka juu yao zaidi ya uwezo ambao wanadhani wanao. Nataka nikwambie hivi, huhitaji kujua Mungu anafanya nini wakati kuna mambo mengi Mungu anafanya wewe hujui. Wakati Balaamu analoga Waisraeli, wao hawakuwa hata na taarifa kwamba kuna mtu yuko ng'ambo ya pili yuko anajaribu kutuma uchawi dhidi yao. Hawakuwa hata na taarifa kwamba kuna mtu amekodi mtu wa kuja kuwaloga na kuwalaani. Hawakuwa wana taarifa hiyo, lakini wao walikuwa kwenye uwepo wa Bwana na Mungu alikuwepo katikati yao. Biblia inasema mfalme wao ametukuka kuliko Agagi, maana yule mchawi alimwona mfalme wa Israeli aliyemo katikati yao, Mungu wa Israeli. Akasema mfalme wao ni mfalme ambaye ametukuka kuliko Agagi. Agagi ni mfalme ambaye alikuwa wakati huo ni mfalme wa watu waliokuwa wanaitwa Waamaleki. Jina la Yesu libarikiwe. Ambaye mnafahamu kwamba nyakati za Sauli, Agagi aliuawa na Sauli, aliuawa na Samueli baada ya Sauli kuwa amemleta kama mateka, lakini Samueli akamuua. Biblia inasema huyu akasema mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anamuona katika roho ametukuka kuliko Agagi. Jina la Yesu libarikiwe. Yawezekana ni Agagi labda wa mara kadhaa, kwa sababu miaka ilipita kati ya Sauli na muda ule. Bila shaka kulikuwa na utaratibu, anatokea Farao wa kwanza, baadaye anatokea baadaye Farao mwingine wa jina fulani kama hilo hilo. Kwa hiyo yawezekana ni Agagi wa huko nyuma ambaye baadaye Alikuja kupatikana Agagi mwingine, kwa maana kwamba kulikuwa na uwezekano wa kuwa mfalme wa jina hilo na baadaye akaja mwingine tena mfalme wa jina hilo. Kwa hiyo mmoja anakuwa wa kwanza, mwingine wa pili na kadhalika. Lakini kulikuwa na mfalme anaitwa Agagi. Ni mfalme Agagi tunamkuta baadaye alikuwa mfalme wa Amaleki. Jina la Bwana barikiwe. Huyu anasema mfalme anayemwona katikati ya Israeli ametukuka kuliko Agagi. Halafu nguvu alizonazo, ana nguvu kuliko nguvu za nyati. Ni mfalme mwenye nguvu yuko katikati yao. Akaamua kusema mtu atakayelaani watu hawa alaaniwe. Na yeye amesahau ni yeye mwenyewe alikuwa anataka kuwalaani. Maana yake anasema nime withdraw, nimeamua kuachana na hii kazi ya kuwalaani. Anapopata ujasiri wa kusema anayewalaani alaaniwe, maana yake anasema mimi kwenye mchakato na mkakati wa wadui na watu hawa nimeshajiondoa. Kwenye mpango wa kuendelea kulani watu hawa nimeshajiondoa, mimi simo tena. Kwa hiyo kama kuna mwingine anataka kuendelea kuwalaani, basi yeye ndiye atakayelaaniwa. Lakini mimi nimeamua kuingia kwenye upande wa wanaowabariki ili kwamba nibarikiwe. Akasema atakayewalaani alaniwe, na atakayewabariki abarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Nataka nikwambie ndugu yangu, una siku nzuri iliyoko mbele zako, lakini una mambo mengi ulikuwa unaogopa, una vita vingi ulivyokuwa unaviona kama viko mbele yako. Niko hapa kueleza katika asubuhi ya leo ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, Mungu yuko upande wako, neema yake imekufunika, utukufu wake umekufunika, na iko nguvu ndani mwake ambayo inaachiliwa hata inapohubiri, inaogeuza maadui waliokuwa wanakulaani wakugeukie kukubariki kwa jina la Yesu. Waliokuwa kinyume chako, kuna nguvu inawageuza kwa jina la Yesu. Utashangaa watageuka kwa upande wao. Waliojipanga kukupinga watajipanga sasa kukutengenezea njia. Waliojipanga kukuharibia watajipanga sasa kukusapoti. Waliojipanga kukuumiza watajipanga kukufariji sasa katika jina la Yesu. Waliopanga kukuangusha watajipanga sasa kukuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Maana adui akishindwa kukuangusha atakuinua. Adui akishindwa kukulani atakubariki. Adui akishindwa kukuharibia atakutengenezea. Adui akishindwa kuwa kinyume chako atageuka kuwa upande wako. Jina la Yesu libarikiwe. Na hili ndio nilotangaza katika asubuhi ya leo, na utembee katika hili katika siku ya leo. Iko neema inayofanya waliokuwa wanataka kukubariki, kukulani, wakubariki. Walitaka kwenda kinyume na wewe wageuke kwa upande wako. Waliokuwa na kupinga sasa wakupromoti kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa sababu neema ya Mungu iko mahali hapa na iko tayari kusaidia katika jambo hili. Na uwe na siku njema, siku ya baraka, siku ya miujiza, siku ya kuondolea maadui, na maadui wageuke kuwa marafiki, wawe upande wako, wakusaidie. Mungu atumie adui zako kukusaidia, watumie waliokupinga kukutengeneza njia, wawe baraka kwako kwa jina la Yesu. Kwa namna ile ambavyo Nebukadreza alipinga Shadrach, Meshach na Abednego, akawakasirikia, akasema hakuna Mungu mwingine anaweza kuokoa. Lakini baadaye Nebukadreza huyo huyo ndiye aliyesema atakayepingana na hawa nyumba yake itafanywa kuwa jaa. Yule yeyote aliyekuwa amewachongea hawa mwingize kwenye moto akateketee. Akasema Mungu asiyeabudu Mungu wa hawa, huyo mtu nyumba yake itafanywa kuwa jaa. Yeye aliyewapinga akawapromoti, yeye aliyewapinga akawainua. Ni nguvu ile ile ambayo ilimwingiza Farao. Farao ambaye alikuwa amesema watoto wa Kiebrania wakizaliwa wauawe, lakini nguvu kama hii inayohubirika asubuhi ya leo iliposhuka katika Misri, ikashuka juu ya Musa, ikashuka juu ya Farao. Farao yule yule ndiye aliyemtunza Musa, ndiye aliyemlea Musa, ndiye aliyempa chakula Musa, ndiye aliyempa elimu Musa, ndiye aliyemhudumia Musa, ndiye aliyemvika Musa, ndiye aliyefanya kila kitu kwa Musa. Yule yule aliyekuwa amesema Musa akizaliwa auawe, atupwe mtoni. Nguvu ile ikageuza adui aliyesema auawe Musa, adui akasema Musa naishi nyumbani kwangu. Mungu akamtumia adui, Musa akakua, Musa akasoma kwa nguvu za adui yule yule aliyekuwa amemhukumu kifo. Kwa sababu adui akikushindwa anakubariki, adui akikushindwa anageuka kwa upande wako. Iko neema ya namna hiyo na itangaza hata kwako, kama ilitokea kwa Musa, ikatokea kwa Shadraki, ikatokea kwa Abednego, ikatokea kwa Meshaki, ikatokea kwa wana wa Israeli wakati wa Balaamu, itokee leo kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Baba Mwenyezi, nasema asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamesikiliza ujumbe huu, na mimi najua kwamba umefanyika baraka na maisha yao yatakuwa baraka siku nzima ya leo katika jina la Yesu. Amen.